Nimesimamishwa na shehe wetu Sheikh Abdul Qadir nizungumze ingawa kidogo tu kuhusu hii hadhara yetu tunayoifanya kila mwaka. Hii hadhara iliyoasisiwa na bwana mkubwa Arif billahi Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiri, na ndio maana leo kama mnaona mabadiliko mabadiliko, na hata mimi katika kuwarehemu mabwana nimebadilika. Tumemwanza Sheikh Abubakar bin Twaha. Sheikh Abubakar bin Twaha ndio shekhe wake Sheikh Ramia bin Abdallah, ambao ni huyo Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiri aliyemsomesha Sheikh Yahya ilmu za sheria, na ndio maana tumemtaja. Halafu tukamtaja Sheikh Muhammad bin Hussein al-Lughani. Sheikh Muhammad bin Hussein al-Lughani ni shekhe wake Sheikh Ramia au huyo Sheikh Yahya aliyemsomesha ilmu za kitasawuf, ilmu za kitarika, na ndio maana tumewatanguliza kuwataja. Halafu tumemtaja bwana mkubwa muasisi wetu wa hadhara yetu hii Sheikh Yahya almaarufu Sheikh Ramia. Bwana mkubwa huyu hatutaki kuangalia alipotoka kusoma, tunaangalia pale ilipoanza hadhara, ambapo nimeambiwa nizungumze pale ilipoanza hadhara. Hadhara ameianzisha Sheikh Yahya mwaka 1890 kwa kupewa ijaza ya kibatini. Ijaza kuna aina mbili, kuna ijaza ya kidhahiri na kuna ijaza ya kibatini. Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiria alipewa ijaza ya kidhahiri na shekhe wake Said Muhammad bin Hussein al-Lughani, huyo alimpa ijaza ya kidhahiri, lakini akapewa ijaza ya kibatini. Alipewa na nani? Alipewa na bwana mkubwa wa mabwana wote wa ulimwengu huu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Ramia alikusudia kwenda hija mwaka huu 1890. Alipokusudia kwenda hija, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuotesha Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiria kuwa pesa zako nifanyie kikazi changu mimi cha kuswaliwa katika mji wa Bagamoyo. Alipooteshwa hivyo Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiria, kwa sababu unapomuota mtume ni hakika umemuota mtume, huwezi ukamuota mtume akawa si mtume, haswa ikiwa ni huyo bwana mkubwa Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiria. Wale ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, wao kumuota mtume ni kitu cha kawaida, hata kama siku zote wanaweza kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Yahya baada ya kumuota mtume na kumpa habari kama hizo, akampa ijaza ya kusoma maulidi, ijaza ya kibatini. Akampa ijaza hiyo, ikaanza maulidi, watu wakafanya safari kwenda hija. Wameondoka hija kama zile, unaondoka kwenda hija kwa kupanda majahazi miezi 2, miezi 3, kwenda na kurudi. Mahujaji wakaenda hija, lakini mahujaji walipokwenda hija, kila mahala panapofanyika ibada, walipofika katika tawafu wanamkuta Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadiri anawaongoza watu wa Tanganyika katika tawafu. Nimezungumza Tanganyika, wakati huo ilikuwa ni Tanganyika, maana msinielewe vibaya. Zama hizo iliitwa Tanganyika. Sheikh Yahya kila mahala watu wanatufu, wanamkuta Sheikh Yahya anawaongoza watu katika tawafu. Wanapofika umra katika nini maeneo ya Arafa, wanamkuta Sheikh Yahya anaongoza watu katika maeneo ya Arafa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wanafika katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamkuta Sheikh Yahya, wao ndio wanaongoza katika kumtolea salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi ni katika mwezi wa mfungo tano. Waliporudi mwezi wa mfungo tano, wakakutana na bwana mkubwa Sheikh.
Sita yanaanza maulidi kwa ijaza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijaza ya kibatini mpaka leo kufikia miaka 134. Unaweza kuuliza vipi nenda Maka wakati uko hapa? Kama wewe ni mwana tarika na kama wewe ni mwana tasawufi, sikilize Sheikh Abdul Qadir Jilani. Mawalia katika nchi ya Baghdad walimwambia Sheikh Abdul Qadir Jilani, waqalu li ya hadha tarakta salataka walam ya'lam anni usalli bi Makkah. Hilo ni chocho, inatosha kuwa huyu Sheikh Yahya pia anaweza kwenda Maka na akafanya mambo yake yote, na nini hapa akamwona hapa.
Ya Abdul Qadir.
Nadhani tafsiri ya neno hilo, waqalu li ya hadha tarakta salataka walam ya'lamu